Ni katika shule moja mjini Juba nchini Sudani Kusini, watoto wakielekezwa usafi wa mikono kutoka kwa wanajeshi matabibu waliotoka Nepal. Moses ni miongoni mwa watoto wanaosoma katika shule hii ya awali na ya msingi ya Queens, na amesikiliza kwa makini na anaonekana kuwa amezielewa mbinu hizi za usafi. Anasema unapotaka kula unanawa mikono yako, unapotoka msalani unanawa mikono yako ili iwe misafi, hakuna magonjwa yatakayokupata.
When you want to eat, you wash your hand. When you come from toilet, wash your hand. To be clean, no disease come.
Watu wa Sudani Kusini wako katika hatari kubwa ya kupata magonjwa kutokana na uhaba wa maji safi na salama.
Here to support them, it will prove like that we gave to the bath to the small children orphanage and the food and some school bags and sports, and it will definitely improve the relation between the public and UNMISS.
Luteni Kanali Uja Tapa kutoka Nepal anasema wako hapa kuwaunga mkono wakazi wa hapa na hiyo inaleta uhusiano mwema.